Bwana, jana Tanasha Donna Oketch alikuwa live kule kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa Instagram na aliongea vitu vingi sana, vitu vingi mno. Na mimi nilijitahidi kila ambapo alikuwa akizungumza na mtu nilikuwa nakusogezea, kila ambapo alikuwa akizungumza kitu fulani nilikuwa nakusogezea. Lakini leo kikubwa ambacho kinaonekana kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii hasa huko huko kwenye Instagram ni kuhusiana na kile kitu ambacho jana aliweza kukisema. Alisema kitu fulani hivi ambacho kweli kweli kimezua gumzo. Yeye alisema kwamba sasa hivi, yani hivi karibuni ameonekana kupata collaboration nyingi sana na wasanii na mastaa tofauti tofauti kutoka kila pembe ya dunia, au sio? Akasema kwamba kuna kolabo nyingi sana ambazo zinakuja. Watu wakasema kwamba ina maana Tanasha Donna Oketch baada tu ya kuachana na Diamond ndo kaonekana kupata kolabo. Sasa vichambo vikaanza, vichambo vikaanza. Sasa tumsikilize kwanza Tanasha Donna Oketch akiongea hivyo kwamba yeye bwana sasa hivi amepata collaboration nyingi kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Alafu tuje tuangalie kwamba watu wakaanza kusemaje baada ya Tanasha Donna Oketch kuongea hivyo, au sio?
So guys, just know I have a lot in store. A lot, a lot, a lot. I have huge collaborations. Huge, huge collaborations. We're talking big names. Big, big names, you know. And I feel blessed, to be honest. God has been blessing me so much recently because very soon, you're going to see what I mean. By next week, you're going to see what I mean. But I'm super excited. I just got myself a new home. I'm moving out next week. I'm so excited about that, you know. You know? So guys, just know I have a lot in store. A lot, a lot, a lot. I have huge collaborations. Huge, huge collaborations. We're talking big names. Big, big names, you know. And I feel blessed, to be honest. God has been blessing me so much recently because very soon, you're going to see what I mean. By next week, you're going to see what I mean. But I'm super excited. I just got myself a new home. I'm moving out next week. I'm so excited about that, you know.
Sasa moja kati ya peji kubwa ya udaku ikaweza kuposti hako ka kipande tu ambako Tanasha Donna Oketch anaongea hivyo kwamba yeye ana collaboration nyingi sana na wasanii tofauti tofauti ambao ni wakubwa duniani, au sio? Sasa hii peji ikaandika kwamba Tanasha anasema mjiandae kwa big collaboration na wasanii wakubwa Afrika. Mpo? Unaona? Anasema kwamba Tanasha anasema mjiandae kwa big collaboration na wasanii wakubwa kutoka bara la Afrika. Akasema mpo, au sio? Sasa wa kwanza huyu hapa anasema kwamba mwenye kutenda haongeagi, utaona tu action. Tuadisie tu wai kamwaga Mr. Corona. Unaona kwamba mwenye kutenda waga haongei ongei sana, waga ni mambo tu ya action. Utaona tu kitu hicho pop kimeshashuka, utaona kitu pop kimeshuka. Lakini ambaye unamkuta ni mzugaji, basi utamwona anaongea ongea sana. Anasema kwamba tuadisie tu kwamba kwa nini alimwagana na Mr. Corona. Mr. Corona ni Diamond by the way, kama ambavyo tulimsikia kwenye kama wewe ni mfuatiliaji wa Wasafi pia utagundua kwamba kwenye kile kipindi ambacho kila siku aga kinarushwa maisha ya Diamond kwenye karantini, utagundua kwamba kuna majina pale ambayo wameshaanza kujiita. Yeye anajiita Mr. Corona, au sio? Kwa hiyo hapa anasema kwamba atuadisie tu kwa nini aliachana na Mr. Corona. Kuna mwingine anasema kwamba tumechoka na ahadi za hewa, afanye vitu bwana. Unaona kwamba tumechoka na ahadi hewa, anaomba afanye vitu kila siku porojo porojo na nini. Sasa huyu hapa anasema kwamba tumechoka nayo mambo. Kuna mwingine anasema kwamba huyu anataka tu amringishie Diamond, unaona, ili aweze kumjibu au aweze kujibiwa. Kwamba Tanasha Donna Oketch kitu ambacho anakitafuta ni kumringishia Diamond ili aweze kujibiwa. Kuna mwingine anasema kwamba akilazimisha kujamba atakuja kujinyea bure hadi kwenye papuchi. Jamani, huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch akilazimisha kujamba atakuja kujinyea bure, akiwa na maana ya kwamba Tanasha Donna Oketch akitaka level ambazo ni za kimataifa zaidi atakuja mwisho apotee, kwa sababu hizo level zina wenyewe. Kwa hiyo anaweza akalazimisha kitu fulani kufanyika, lakini akaingia hasara, au sio? Kwa hiyo hapa anamwambia kwamba Tanasha Donna Oketch ajichunge, kwa sababu akilazimisha kujamba atakuja kujinyea bure. Kuna mwingine akasema kwamba alichokitaka kashakipata, basi ang'are yeye tu.
Unaona, anasema kwamba ndio Nasibu ajichunge sasa kwamba kila mwanamke ambaye atakuwa naye anazidi kuifanya nyota yake ididimie hovyo. Unaona kwamba huyu hapa anamaanisha kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni wakati wake wa kung'ara, na Diamond inabidi sasa ajichunge kwamba kila mwanamke ambaye atakuwa naye basi anamfanya nyota yake izidi kudidimia hovyo, au sio? Ndio kitu ambacho alikuwa anakimaanisha. Sasa sijui nini ambacho exactly maana yake, lakini ndo anasema hivyo kwamba Tanasha Donna Oketch ni wakati wake wa kung'ara na Nasibu, na huyu Nasibu ambaye ni Diamond ajitathmini sasa kwamba kwa kila ambaye anakuwa naye basi anazidi kumpunguza nguvu na nyota yake inazidi kushuka. Kuna mwingine akasema kwamba we need action bra bra, sisi hatutaki, au sio? Kwamba we need action bra bra, sisi hatutaki, tunataka tu matendo bwana, bra bra za nini? Kuna mwingine akasema kwamba atuache sisi, anasema kwamba atuache sisi bwana, apambane na usingomadha wake. Unaona kwamba atuache sisi bwana, apambane na usingomadha wake. Kuna mwingine akasema kwamba hana la maana huyo, kashindwa kumwongelea Diamond, anakuja kuongea upuuzi tu hapa. Kuna mwingine akasema kwamba asiseme God bless, aseme Diamond way, cause bila yeye tusingemjua. Jamani, hadi Mungu aache kumtaja tu. Hapa anasema kwamba asiseme bwana kwamba Mungu kambariki, bali aseme kwamba ni Diamond kwa sababu bila yeye sisi tusingemjua Tanasha. Kuna mwingine akasema kwamba huyu ndio alikuwa hapendi kuweka life lake kwenye public, au sio? Kama tunavyokumbuka kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa anasema kila siku kwamba ye bwana hawezi kuweka maisha yake mitandaoni bwana, yani iko kitu watu wasahau. Sasa huyu hapa anasema kwamba da, huyu mbona siku hizi kabadilika, ndo aliyekuwa anasema kwamba hawezi kuweka life yake public. Kuna mwingine akasema kwamba Insta anasema kwamba apambane na msamaha wa Mr Corona, aache tambo za IG. Mtendaji huwa haongeiongei sana, kinachomata ni matendo, au sio? Anasema huwezi kuongeaongea bwana maneno wakati bidhaa haijaingia sokoni, au sio? Anasema kwamba apambane tu kumwomba msamaha Diamond, aache na tambo, aachane na tambo za IG au tambo za Instagram. Anasema kwamba mtendaji waga ongeongei sana, hauwezi ukainadi bidhaa kwa maneno kabla haijaingia sokoni. Kuna mwingine akasema kwamba da, anaongea kwa uchungu huyu. Kuna mwingine akasema kwamba hana jipya. Kuna mwingine akasema kwamba kachanganyikiwa toka achwe, anavyochangamka sasa. Alijifanya mpole kipindi yupo na Diamond, leo imekuwaje? Unaona kwamba Tanasha Donna Oketch eti kachanganyikiwa toka machana na Diamond, amejifanya sasa hivi kachangamka kweli kweli, wakati alikuwa mpole. Kuna mwingine akasema kwamba ahadi tu huyu hana, anasema kwamba huyu anatoa ahadi tu, hana kitu cha msingi. Kuna mwingine akasema kwamba vizuri zaidi. Kuna mwingine akasema kwamba hongera mam. Kuna mwingine akasema kwamba tunakupenda. Kuna mwingine akasema da, nimekumisi kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba good job, big up. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Mimi nilizani kwamba umeenda live kumzungumzia Father Abraham. Kumbe ni habari za corona na nyumba mpya. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba kumbe alizani Tanasha Donna Oketch kaenda live Instagram kwenda kumzungumzia Diamond, lakini kumbe anaenda kuzungumzia kuhusiana na habari za corona na nyumba mpya. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.